Of Holies.
Nena na kanisa lako, nitumie nikanena kutoka kwako sasa.
Speak to your church. Use me that I may speak of.
Bila wewe siwezi.
Without you, I am not able.
Nena na kila mmoja wetu.
Speak to every one of us.
Roho Mtakatifu akaendelee kutufundisha
Holy Spirit of God to continue teaching us.
na simamisha mipango yote ya Ibilisi.
And I will stand every plan of the enemy.
Bwana Yesu tawala,
Lord Jesus, may you reign
ukaungane nasi.
and join us.
Ulitumia manabii na makuhani,
You use priest and prophet.
nitumie nikanene kutoka kwako sasa,
Use me that I may speak from you.
na tupatie neema na kibali
Give us grace and favor that we may hear from you.
tukasikie kutoka kwako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
In the name of Jesus, we pray and we believe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Naenda kuhubiri kuhusu kuwekwa huru.
I will preach about being set free.
Yesu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
When Jesus sets you free, you will be free indeed.
Nataka uende moja kwa moja katika neno la Mungu.
I want us go straight into the Word of God.
Angalia Galatia mlango wa 5.
The book,
Wagalatia mlango wa 5 mstari wa kwanza.
Galatians chapter 5, verse 1.
Kristo alitupa huru, akataka tupate uhuru. Hivyo simameni imara, wala msikubali tena kuwekwa na kongo la utumwa.
Verse 1, it is for freedom that Christ set us free. Stand firm then, and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery.
Haleluya.
Amen.
Paulo ananena kuhusu kuwekwa huru.
Paul speaks about being set free.
Anasema huru ndani ya Kristo.
He says freedom in Christ Jesus.
Kristo alitupa huru,
Christ gave us freedom,
akataka tubaki huru.
and he wanted us to remain free.
Hivyo tusimameni imara, wala tusikubali tena kuwekwa na kongo la utumwa.
Therefore, let us stand firm and do not be let yourselves to be burdened again by the yoke of the enemy.
Kristo akituweka huru, tunastahili kuwa huru kweli kweli.
When Christ sets you free, he wants you to be free indeed.
Kwa hivyo Kristo akituweka huru, tunastahili kuwa huru kweli kweli.
And so if Jesus sets us free, we need to be free indeed.
Na akasema tusipike mahali tufungwe katika kongo la yule mwovu.
And again he says, do not be yoked by the slavery of the enemy.
Kwa hivyo Kristo alituweka huru wakati tuliokoka, akatuweka huru na tunastahili kuwa huru kweli kweli.
And so Christ set us free the moment we got born again, and we need to be free indeed.
Tusikuwe watumwa wa Ibilisi,
Do not be a slave to the devil.
tusikuwe watumwa wa mtu yoyote.
We should not be slaves to anyone.
Kuna watu wako makanisani lakini ni watumwa wa wanadamu.
There are men in the church, but they are slaves to men.
Lakini Yesu akukuweka huru, unastahili kuwa huru kweli kweli.
But when Jesus To be free indeed.
Unastahili kuomba ukiwa katika huru kweli kweli.
You are supposed to pray when you are freed indeed.
Unastahili kuimba ukiwa huru kweli kweli.
You are supposed to sing when you are freed indeed.
Hata wakati wa kutoa utoe ukiwa huru kweli kweli.
Even during giving, you need to give freely.
Kuna watu waliofungwa wakaambiwa usitoe.
There are people that have been yoked and they were told do not give.
Ule mtu anakuweka katika ukomo,
That person has put you in slavery.
kwa sababu kutoa ndio unaona Mungu.
Because you see God by giving.
Kuna watu wanakuambia hata usifunge.
Some people tell you do not fast.
Kufunga kuna Wakristo na sio kufunga hata ukupe uende mbinguni. No, unafunga kama Musa.
Christians ought to fast like Moses. You don't fast and die.
Musa alifunga siku 40 mchana na usiku,
Moses fasted for 40 days and 40 nights.
na akatoka mlimani mwa Sinai
He came out of the mountain of Sinai
akawa na metameta kama dhahabu,
and he was glittering like gold.
na uso wa Musa ukabadilika,
And the face of Moses was transformed
kwa sababu alifunga akiwa pamoja na Mungu,
because he fasted in God and he was set free.
na akawekwa huru na akapewa amri 10,
He was then given 10 commandments
mpaka akaandika vitabu 5,
until he wrote the first 5 books of the Bible.
Mwanzo mpaka Kumbukumbu na Torati.
Genesis to Deuteronomy.
Musa akawa huru.
Moses was free.
Wakristo tuwe huru kama tunaenda mbinguni.
Christians, let us be free if you want to go to heaven.
Kuna watu wamefungwa na watu,
Some people have been entangled by men.
kuna watu wamefungwa na Ibilisi,
Some people are entangled by the devil.
kuna watu wako katika minyororo ya Ibilisi.
Some people have been yoked by the enemy.
Kwa hivyo tusikuwe tumefungwa.
And so we should not be yoked.
Kuna watu wanaweza kukunongonezea,
Some people might speak to you some word.
hata wengine wanaweza kukuambia hata usiende kesha.
Others will tell you do not go for Kesha.
Kesha unakuja kutafuta Mungu.
You go for Kesha to seek the face of the Lord.
Yesu alisema mambo mengine haiwezekani bila kuomba, kuomba na kufunga.
Jesus said that some things can never happen not until you pray and fast.
Akasema tena, ombeni msije mkaingia kwa majaribu.
Again, he told them, pray without ceasing so that you cannot enter.
Kesheni, kesheni
And you need to pray and fast.
msije mkaingia majaribu.
You need to pray and
Lakini kuna mtu amefungwa, hawezi kufunga, hawezi kukesha akiomba.
you stay all over the night so that you not be entangled. You cannot fast. You cannot spend your night in prayer.
Huyu ni mtumwa.
This is a person who is enslaved.
Kuna watu wamefungwa, ni mcharati wa kupindukia.
Some people have been enslaved. They are worse to an extent.
Mtu akiokoka hafanyi jambo ya ngono,
When you get born again, you don't fornicate.
lakini kuna watu wamefungwa kwa hiyo dhambi.
Some people have been yoked in that sin.
Ukiokoka unatoka kwa hiyo dhambi.
When you get born again, you come out of sin.
Kuna watu wanakunong'onezea mfanye dhambi na wao.
Some people, they come and seduce you to sin.
Mwambie mimi nimewekwa huru kweli kweli.
Tell them, I have been set free indeed.
Haleluya! Mimi nimewekwa huru kweli kweli.
Hallelujah. Tell them, I am set free indeed.
Sitaki niwe mtumwa wa dhambi.
I don't want to be a slave of sin.
Kuna watu watumwa wa dhambi,
There are people that are slaves of sin.
amefungwa kwa kuchukia watu.
They are yoked in 80 men.
Huyu ni mtumwa wa dhambi.
They are slaves of sin.
Kuna mtu ukimwona, hata akikuona ataenda njia nyingine.
There are people, if they meet you, they go on another way.
Anaenda mbingu gani huyu?
Which heaven are they going?
Ni mtumwa wa Ibilisi, ni mtumwa wa dhambi.
They are slaves of the devil. Slaves of sin.
Tukianza kunena na hao wanawake unawaona hapa,
If you start talking to these women you can see here, and they open their hearts to you,
na akufunulie kabisa, wakiwa wameokoka, hata wengine wanatongozwa na wanaume
as born again as they are, they are being seduced by men.
tayari wanatongozwa na wanajua ule mtu ameolewa.
And they know somebody is seducing them and they know they are married.
Na wanawake ni wa kuvumilia sana.
The women, they are so patient.
Hata wengine wanaweza kutongozwa na mtu ni mzee wa kanisa, ni pasta na anakutongoza.
Others are seduced by pastors and elders in the church.
Mtu kama yule mwite mtumwa.
Such a kind of a person, you call them slaves.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mtumwa wa dhambi.
They are slaves of sin.
Kuna watu
There are people,
ana mpango ya kando
they have side chicks.
nako kanisani,
They are in church.
lakini ana mwanaume anakuja saa 6.
But they have men that come at Sasa.
Huyu ni mtumwa wa dhambi.
That is a slave of sin.
Ndio watu wataki hiyo neno ya aina hiyo, kwa sababu watu wanapenda dhambi.
They don't want such a kind of, because they are sinning.
Na Yesu alinituma akaniambia, lima shamba langu bila kuona mwanadamu.
And Jesus told me, go and till my land without looking at men.
Kwa hiyo huyu ni mtumwa wa dhambi.
And so those are slaves of sin.
Mtu anakasirika na bwana yake, anakaa siku 2 bila kuongea na bwana yake. Huyu ni mtumwa wa hasira.
A person that can be angry against his husband and stay for days is a slave of sin.
Kwa hivyo mtu ameokoka sio mtumwa.
If you are born again, you are not a slave.
Piga Yesu makofi.
Appreciate the Lord Jesus.
Unastahili kuwa umefunguliwa, umewekwa huru, tena uko huru kabisa.
You need to be delivered. You are set free and you are free indeed.
Mwanaume akiwekwa huru, unamwambia mwanamke, mimi nimeokoka,
If a man is set free, you tell a woman that I am born again.
sitaki masengenyo yako, sitaki kumchukia jirani wako, mimi nimeokoka, sitaki kuweka mwanaume ndani ya nyumba.
I don't want to be antagonist. I don't want to hate on my neighbor. I am born again. I don't want to put a man in my house.
Ukiwekwa huru, utawekwa na mwanamke kwa nyumba.
Because if you are set free, you don't stay with a woman in a house.
Kuna wanaume wamewekwa katika utumwa
Some men have been put in slavery by women
kwa sababu ya masharati. Kila mtu awe na mke wake mwenyewe, kila mtu awe na bwana yake mwenyewe.
because of adultery. You need to have your own husband. Every woman to have his own husband.
Na ikiwa una bwana na una mke na una bwana yako, simama, simama na mpaka mbo,
If you have no husband, you have no wife, you have no your husband, stand with your backbone.
simama mpaka mbo,
Stand with your backbone.
usimame na mpaka mbo.
You stand with your backbone.
Ungama na Biblia mo
Amen.
uongoje Mungu.
And wait upon the Lord.
Yesu akikuweka huru, uwe huru kweli kweli.
When Jesus says, be free indeed.
Kuna watu bado hawakuwekwa huru.
Some people have not been set free.
Atakwambia mimi hapa amefungwa kitu hapa, kinga.
They have something tied on the waist.
Hadi hii ni kinga yangu, imewekwa kwa suruali
They tell me, this is my protection. It is in my trouser.
ndani.
Inside.
Yesu ako wapi? Hiyo ni kinga yako.
Where
Yesu ako wapi?
Jesus is your protector. Where is he?
Toka kwa utumwa.
Come out of slavery.
Hata kuna watu utaona wameweka kamtoto kinga hapa, kengine kamewekwa kamba hapa kwa mkono.
Some people have put children ropes on the ends and on the waist.
Anajua bwana yake ni msharati, akienda nje mtoto asikufe.
They know that their husbands are worse. If they go outside, their child will not die.
Niling'oa nyingi za wanawake wakiwa wameweka watoto wao.
I have removed many that women have put on their children.
Nikamuuliza, hii kitu umefunga mtoto kwa kiuno ni cha nini?
I told them, where have you tied your children? Where have you tied on the waist?
Ni kinga ya mtoto.
It is the protection for my child.
Bwana yangu akitoka nje mtoto asikufe.
That when my husband goes out, that my child will not die.
Hiyo ni mtu amewekwa gerezani na Ibilisi.
That one is a person put in slavery by the devil.
Niliombea kwa mtoto kamoja kakiwa kana miaka 4 na kamtoto kawezi kuongea.
I prayed for one child that was 4 years old, and the child could not speak.
Akaniambia kinga iko hapa kwa kigongo,
She told me that the protection is in the waist.
kinga iko hapa kwa kiuno.
Protection is in the waist.
Nikamwambia kata, akakata.
I told her, break it. She broke it.
Akaniambia ingine ndio hii kwa mkono,
And then she said another one is on the wrist.
akakata.
I told her, cut it.
Nikaiweka kwa mafuta ya taa na nikaenda nikaishoma.
And then I burned it down. And I burned it.
Baada ya miezi 2 mtoto kijana akaanza kuongea.
After 4 months, boy could speak fluently.
Yesu akamweka huru.
Jesus set him free.
Wale mmeoa, una uhuru wa kukaa na mke wako,
Those who are married, you are free to stay with your wife, free to stay with your husband.
una uhuru wa kukaa na bwana yako. Hata mkiingia kwa nyumba wawili, toeni nguo zote, unjua hata mahali kuna alama, huo unamjua.
Even if you enter into that house, just be naked.
Mmoja akikufa utakuwa unamjua.
You see that?
Tulienda pale hospitali akaambiwa enda uangalie mke wako kama ni nani.
Go and check your wife.
Akawa mjui vizuri, unataka ujue bwana yako vizuri,
You don't know your wife.
Sio mke wako, hiyo ni aibu.
Are not your wives or husband. That's shame.
Ndio naona watu wengi hamwezi kuheshimiwa.
Some people you can never be respected
Unaonekana ukiwa kibunza na mwanamke, unakaa kwake na kapatula,
because you've been seen naked with women. You stay in that woman's house without clothes.
na mnakunywa chai na mnakula sukuma wiki na nyama.
You take tea, you eat sukuma wiki and
Hiyo tabia wachana nayo.
that behavior you need to leave it alone.
Yesu akija utawachwa.
Jesus comes to be led back.
Toka huko uwekwe huru.
Come out of that slavery and be set free.
Yesu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli, utakuwa huru kweli kweli.
When Jesus sets you free, you will be free indeed. You will be free, free indeed.
Yesu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
When Jesus sets you free, you will be free indeed.
Hata kunena kwako utakuwa huru.
Your speaking will be free.
Kuna watu wanabakisha maneno ndani.
Some people, they just mere words.
Unaongea kabisa, watu wanakuelewa wewe ni nani.
They speak until people understand what you are.
Watu wanasema wewe ni nani?
People say, what do people say that you are?
Ikiwa umeoa useme mimi Elia, mke wangu ni Poli,
If you're married, say that I, Benson, am married to Agnes.
nina kitambulisho, nimeachukua kitambulisho na mimi,
I have my certificate.
ana certificate ya ndoa pia,
We have a marriage certificate.
na tumejenga nyumba na yeye na tunahubiri na yeye.
We have built a house together. We preach together.
Hiyo ndio kujieleza.
That is explaining
Jieleze kwa mke wako.
yourself to your husband and wife.
Kuna watu hawezi kutolewa ushuhuda na bwana na mke wake.
Some people, your wife cannot give a testimony of you.
Kuna wanawake wameolewa, lakini anasema mimi nimepoteza njia,
Some women, they are married, but they say, I have lost the way.
huyu mtu amenioa sio mtu mwaminifu.
The person married to me is not a faithful man.
Ukitaka kujua mwaminifu, ukitaka kujua uaminifu wa Eric, enda kwa Ana.
If you want to know the faithfulness of Eric, go to Anne.
Ukitaka kujua uaminifu wangu, enda kwa Boni.
If you want to know pastor's faithfulness, go to Mama.
Ukitaka kujua uaminifu wa mtoto wangu nini?
You want to know the faithfulness of Theophilus,
Ndio bila utaujua kwa mtoto wangu hapa.
go to my daughter.
Haleluya.
Ukitaka kujua ukweli wa huyu mhubiri, enda kwa mama.
If you want to know my wife, go to my wife.
Anakujua hata pumzi zako anazijua.
She knows me the way I breathe.
Wale mnakunywa msaboja pombe.
Those who
Pombe ana mama anajua.
that woman knows.
Wale mnatumia sigara, mama anajua.
Those who Mama knows.
Hiyo harufu yako anajua.
That smell, she knows it.
Ndio siku moja nikasema nuka mke wako.
One day I told people to smell like your husband.
Nuka bwana yako.
Kuna watu wanuki wake wao, ananuka kwa mtu mwingine.
Some people don't smell like their wives. They smell like other women outside there.
Mpango wa kando ananuka kwa mpango wa kando.
They smell like their side chicks.
Manukato yake ni yule malaya analala kwake.
Their perfume belongs to their walls.
Na Jumapili anakuja kanisani.
And on Sunday they come to church.
Nampenda Yesu, nimeokoka.
I love Jesus. I am born again.
Kweli wewe umeokoka na unaenda kulala kwa mwanamke.
Are you born again and you sleep in that woman's house?
Wewe umeokoka na unatudanganya.
You born again and you are lying
Niko Mtwapa.
Uongo hapa.
us. You are in Mtwapa and you are in Bombolulu.
Hata kuna watu wamehama kanisa, ninamuuliza na mwanangu utakuja kanisa?
Some people have left the church.
Nitakuja.
My daughter will come to church. I will come.
Nitakuja na umuoni.
I will come.
Ingo
You don't see them anymore.
mdanganyifu wa mchana mchana.
They lie. They lie during bright daylight.
Na umeambia nimeenda, lakini mchungaji nitakuja.
And instead of telling me I'm gone, you tell me, Pastor, I will go.
Huu mtu wako huru.
That person is not free.
Yesu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
When Jesus sets you free, you will be free indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa kuolewa nawaambia mtu mimi bado sikuolewa, niko uwanjani.
If you are not married, I am not married, I am in the market.
Nilikuta mama mmoja sokoni pale Kongowea.
I found another mama in Kongowea.
Alikuwa mteja. Nikamuuliza mama, mimi kwa kuongea siko kidogo.
I told her, Mama,
Kibonge cha mwanamke, nikamuuliza dada, umeolewa?
Dada, are you married?
Akaniambia niko kiwanzani.
She told me I'm in the field.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikataka nimjue
I wanted to know,
Ameolewa ama yeye ni mke wa sio mke.
is she married or she is?
Akaniambia niko kiwanjani.
She told me I'm in the field.
Nikamwambia sasa nitakuombea ukiwa unataka Bwana.
I told you I'll pray for you if you want to get married.
Na ule wakati bowling alikuwa katika engagement yake.
That time I was engaged in bowling.
Nikaona huyu ashindi bowling.
And I understood that she cannot match bowling.
Unajua ule mtu unaoa namba moja, unaolewa na namba moja na unaoa namba moja.
You know, you marry number one and you are married by number one, not number two.
Ukiwa na namba mbili usioe.
If it is number two, do not get entangled.
Na wote niwaambie, kuna watu mnanena maneno muelewi.
Let me tell you, some people carry words that they don't understand.
Huwezi kujua uzuri wa mke wa mtu.
You cannot understand the goodness of a woman.
Huwezi kujua uzuri wa bwana ya mtu.
You can't understand the goodness of a man's wife.
Kile yeye alimpendea
Whatever they like her for, you cannot understand.
Wewe huwezi kukijua. Kwa hivyo toka kwa ndoa za watu watu.
Unless you come out of people's marriages.
Ukiona kama mwanamke kafupi kafuti 4,
If you see a woman who is 4 feet tall,
alimpendea hiyo ufupi,
he liked her because of the shortness.
na mambo mengine aliona ndani yake, na akawekwa huru na akamuoa.
Some other things that he saw in her, and she was set free, and he married her.
Kuna mwingine akiona tola mtu mrefu anataka huyu.
Another one, when they see a taller person, they want that friend.
Mimi nikiwa nataka kuanika t-shirt mahali pa juu, namwambia mama njoo hapa iweke pale.
If I want to hang my t-shirt, I tell her, Mama, come. Put it there.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu ni mrefu.
Because she's taller.
Niliwacha kifunguo kwa nyumba na nikawa na mtoto wangu anaitwa James Kimani.
I left my key in the house. And I had my child by the name James Kimani.
Nikamwambia mtoto wangu njoo, unaweza kupanda hapo ukachunga kule ndani ukanichukulia kifunguo.
I told him, my boy, come. Can you climb over there and pick the keys for me?
Akaniambia mchungaji, hiyo kwako ni rahisi.
He told me, Pastor, that one is like, then he just climbed like me.
Akapanda kama futi 2. Akaenda ndani akashuka ndani akachukua kifunguo.
He took the key, came out, told me, here is the key.
Na akarudi akaniambia kifunguo ndio hii. Hata wewe mama una faida yake.
Slimness has got advantages.
Niliuona hiyo siku
I saw the advantage of slimness.
kimbonge kina faida wake.
A bulky person has some benefits.
Uwe kimbonge.
If you are bulky,
Na hiyo njia hii kuna pale mbele kuna adui.
and there is an enemy at that back end,
Kimbonge anasimama hapo.
a bonke will stand in the car.
Ukija unagonga hapo unaanguka.
If you hit on the end, you fall down. If you hit this side, you fall down.
Ngashi. Ngashi.
Catch in.
Kimbonge kina faida yake.
A bonke person has got some benefits.
Yesu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
When Jesus sets you free, you will be free indeed.
Ukisoma Yohana 8
If you read John 8,
pale mstari wa 31,
verse 31,
Yesu akasema, Yesu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
Jesus said, when Jesus sets you free, you will be free indeed.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli,
Jesus sets you free, you will be free indeed.
na utakuwa mtumwa wa mtu.
You will not be a slave to anyone.
Wale watu unaona wanaimba hapa kama vijana, unaona wanarukaruka kama ndama, wako huru wa kusifu Mungu.
The people you see singing here like young boys, they are also jump, jump like calves. They are free to praise their God.
Lakini kuna mtu hawezi kusimama hapa mbele.
Some people cannot stand here and jump because they are not free.
Hapo huru. Ninasema leteni baraka hapa mbele.
I say, bring your blessings here.
Yeye hawezi kuja mbele kwa sababu hakuwekwa huru.
They cannot come here because they are not set free.
Ukiwekwa huru utakuwa na wa kutoa.
When you are set free, be free to give.
Uko huru.
You are free.
Mtu ako huru wa kuabudu.
A person is free. You to worship God.
Utaona ule mtu anaabudu, anaanguka chini sakafuni.
You see worshiping God kneeling down on the floor. They know how to worship God.
Anaendelea.
Haleluya!
They worship God.
Na kumwabudu Mungu, na anaongoza wanadamu kwa sababu amewekwa huru hata ya kuomba.
They worship the Lord. They don't fear men because they are set free even to pray.
Suleimani akaenda Gibeoni akatoa sadaka ya 1,000 ya vitu vya kuteketezwa.
Solomon went to Gibeon and he went 1,000 heads of cattle.
Hapo ni Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 3 mpaka wa 5.
It is First Kings, chapter number 3, verse 3 to 5.
Akaenda Gibeoni kuomba na akamtolea Bwana sadaka ya 1,000 ya vitu vya kuteketezwa.
He went to Gibeon to pray. And there he gave to God a sacrifice of 1,000 heads of cattle.
Na ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili
If you read the book of Second Chronicles,
mlango ule wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Suleimani akajengea Mungu hekalu, akajenga Yerusalemu, akaenda pale kumtolea Mungu,
chapter 7 From verse 1 to 5. Solomon built an altar for God. Then he built the temple of Jerusalem. Then he went to worship God.
akatoa ng'ombe 22,000
He gave 1,002 heads of cattle.
na akatoa pamoja na Israeli.
He also with Israel sheep.
Suleimani akatoa kondoo na mbuzi 120,000,
Solomon gave together with Israel goats and the sheep 120,000.
na moto wa Mungu ukatoka mbinguni,
And the fire of God came from the heaven.
utukufu wa Mungu ukatoka mbinguni, moto ukatoka mbinguni ukateketeza sadaka.
The glory of God descended. And the fire came from heaven. It burned down the sacrifice.
Ile sadaka ukavutiwa moto, moto ulitoka mbinguni na utukufu wa Bwana
The sacrifice, they never saw fire. Fire came itself from heaven. And the glory of God came upon them.
ukatoka. Makuhani hawakusimama
And the priest never stood on their feet.
kwa sababu utukufu wa Bwana ulionekana.
Because the glory was too much.
Waliabudu katika roho na kweli, na wakawekwa huru na wakapokea amani.
They worshipped in the truth and spirit. And they were set free. And they received peace.
Watu walikuwa wanakaa chini ya mkuyu, chini ya mzabibu, kwa sababu kulikuwa na amani, wakawekwa huru.
People that were sitting under the fig tree, under the vine tree, because there was peace, they were set free.
Yesu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
When Jesus sets you free, you will be free indeed.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi.
This is the Lord Jesus.
Simameni tumalize ibada.